Ziara hii ni ya kupita kufanya ukaguzi wa utekelezaji wa kampeni inayoendelea sasa hivi kitaifa ya matumizi ya nishati safi ya kupikia. Kwa kuwa mko bize na masomo, lakini nataka niwakumbushe mwaka 2002 Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alianzisha kampeni ya utunzaji wa mazingira. Badala tu ya kuzungumza na wananchi wasikate miti kwa ajili ya mkaa na kuni, yeye akaja na ubunifu wa kuanzisha kampeni ya matumizi ya nishati safi inayotakiwa kutumika kwenye kupika. Nishati safi ni ipi na hiyo chafu ni ipi? Nishati chafu ni kuni na mkaa unaotokana na miti, ambako watu wetu wanakata miti kwa ajili ya kuni, wanakata miti kwa ajili ya kuchoma na kutengeneza mkaa. Hiyo ndio nishati chafu. Sasa hamasa ya nishati safi ni kuhamasisha matumizi ya gesi kwa ajili ya kupikia, matumizi ya umeme kwa ajili ya kupikia, lakini kuna mkaa mbadala unaotokana na makaa ya mawe yanayopatikana kule Ruvuma, Kiwira na maeneo mengine. Lile vumbi vumbi baada ya kuchukuliwa mkaa unaotakiwa kwa ajili ya viwanda, lile vumbi unaweza kutengeneza mkaa wa kupikia, ule ndio unakubalika. Lakini pia kuna teknolojia ya kukusanya pumba, maganda ganda, mabua ya mahindi, mtama, wanayatengeneza kwa namna yake yakawa na sura ya mkaa na unaweza kupika. Lakini hapa Msalato nimeona kitu kipya kabisa. Kitu hicho kipya kinaitwa kunipoa. Kunipoa zinatokana na takataka hizo hizo, zinafinywangwa, zinatengenezwa kwa ustadi mzuri, inakuwa kuni. Kuni hii haitokani na kukata mti kuileta hapa jikoni, hapana. Kuni poa inatokana na mavumbi vumbi hayo hayo, pumba za mahindi, mtama, mabua bua ya mahindi na mtama, unayafinyanga unapata kuni, ndio inayotumika hapa kuanzia mwaka jana. Na kwa hiyo basi Msalato nyie mmeshaanza kutumia nishati safi ya kupikia, jipigieni makofi. Nishati hii safi ni ubunifu wa rais wetu ambaye amebobea kwenye uhifadhi wa mazingira. Aliona kukemea tu watu wasikate miti, msitengeneze mkaa pekee. Ujumbe huu tumehangaika nao miaka mingi. Sasa badala yake twende tuhamasishe wananchi kutumia gesi na umeme na mkaa mbadala. Sasa kampeni hii Mheshimiwa Rais alipoanzisha Tanzania imeanza kuigwa na nchi nyingine barani Afrika, na nchi mbalimbali barani Afrika wamekuwa wakimpongeza rais wetu na kumwalika kutoa mihadhara ya hamasa ya matumizi ya nishati safi. Leo hii rais wetu ameshatamkwa kuwa ni kinara wa kampeni ya nishati safi barani Afrika. Na dalili anakwenda mbali kwa sababu tumeona amealikwa na baadhi ya nchi zilizo nje ya bara Afrika kwenda kutoa mihadhara ya matumizi ya nishati aina hizi zilizotaja kuwa ni mzuri kwa kupikia badala ya kuni na mkaa. Kwa hiyo huko tunakokwenda tusije tukashangaa Dr. Samia Suluhu Hassan rais wetu akawa kinara wa kampeni hii duniani. Sasa wakati dunia na bara la Afrika linamtambua yeye kama kinara wa kampeni hii, sisi wa Tanzania hatutakiwi kubaki kimya. Lazima tuanzishe kampeni nzito ndani ya nchi Ya kuhamasisha.